Serikali ya kaunti ya Mombasa imewataka wakazi walionyakua sehemu za bahari na kujenga kuondoka maeneo hayo haraka. Kulingana na serikali ya kaunti ya Mombasa, sehemu hizo ni hatari, ikikumbukwa kwamba kuna tahadhari ya mvua ya El Nino ambayo huenda ikaanza nchini. Haya yanajiri siku chache baada ya wavuvi pamoja na wana mazingira kueleza hofu yao kutokana na uchafuzi na vilevile unyakuzi wa fuo za bahari na wawekezaji wa kibinafsi. Kaunti ya Mombasa inasema imeweka mikakati ya kuhakikisha vijana wanapata kazi kupitia uzalishaji wa taka.
Ningechukua nafasi hii kuwaomba wale watu ambao wanahusika katika tabia hizi za kwenda kureclaim ardhi baharini wawache, kwa sababu wanahatarisha maisha yao. Endapo kumetokea kwa mfano tsunami baharini, maeneo haya yote yatakuwa ni hatari, na tumekuwa tukisema kila wakati.
Kwetu ni manufaa ama ni faida, manake 90% of what tunapeleka kule Makirunge ni vitu ambavyo tunaweza recycle. Sasa tunataka tushirikiane na wao wajue si taka si taka tu, lakini ni mali.